Albert Einstein aliwahi kusema kiwango cha akili kilichotumika kutengeneza tatizo hakiwezi kutatua tatizo. Albert Einstein alisema akili iliyotumika kutengeneza tatizo, hiyo akili kamwe haiwezi kutatua tatizo. Kama unafikiri matatizo ya ajira, matatizo ya kikokotoo, matatizo ya migodini yanaweza yakatatuliwa na wana CCM hawa, unahitaji maombezi. Akili iliyotumika kutengeneza tatizo haiwezi kutatua tatizo. Ukanda huu ulikuwa ni ukanda wa watu matajiri, na utajiri wao ulitokana na pamba, ulitokana na uvuvi, ulitokana na dhahabu. Wasukuma walilima pamba, wakaanzisha vyama vyao vya ushirika. Geita ambayo ilikuwa ni Mwanza walikuwa na Nyanza Cooperative Union, na Shinyanga walikuwa na Shireku. Wakalima pamba wakaita dhahabu nyeupe, the white gold, buluba pamba. Kamanda Peoples, nawakumbuka kina marehemu mzee Shinyanga, walikuwa matajiri, walikuwa matajiri, walikuwa matajiri. Kwa sababu ya pamba, kuna kazi Msukuma alikuwa hafanyi, na alikuwa mtu akianza kufanya hiyo kazi wanatafuta mtu amfuate mjini, wampeleke kwa mganga akatibiwe, labda na risalala. Akamanda Peoples, Peoples. Kazi hiyo ilikuwa ni ya kuokota makopo. Sukuma alikuwa okoti kopo, yaani unamkuta anatafuta aluminium auze. Sukuma alikuwa afanyi, kwa sababu pamba ilikuwa ina thamani. Leo kilo ya pamba ni 1,100, kilo ya makopo 2,200. Nani mweu kati anayelima pamba na anayeokota makopo? Akili iliyotumika kutengeneza tatizo haiwezi kutatua tatizo.
Viva Chadema, viva! Asanteni sana kwa majina, naitwa Mdude Nyagali, 7 mara 70, sumu ya Nyigu, sauti ya watu wasiokuwa na sauti katika taifa hili. Nataka niwape mfano kidogo kutoka kwenye Biblia. Mimi ni msomaji sana wa vitabu mbalimbali vikiwemo vitabu vya Mungu. Wakati Yesu anaenda Yerusalemu, alipanda punda, alichukua punda. Mnakumbuka hii story? Akampanda punda, na wakati anaingia pale Yerusalemu, wakina mama walitandika kanga barabarani na matawi kumpokea Yesu, watu wakishangilia. Punda akavimba kichwa, kaamini ni yeye ndo anashangiliwa, sio Yesu. Punda ndo akaanza kulinga. Sasa baada ile shughuli ya Yesu kupita, siku nyingine punda akarudi mwenyewe Yerusalemu akiamini atashangiliwa na atatandikiwa kanga na matawi. Akakuta kila mtu anampiga mawe, kila mtu hataki hata kumuona. Sasa kuna mtoto wenu tulikuwa naye hapa, alikuwa akishangiliwa huko mtaani kwa sababu ya combat ya Chadema, akapata mpaka ubunge. Akipita sehemu watu wanamuita Peoples, akaamini ni yeye, kumbe ni Chadema inashangiliwa. Mmeshamjua huyo punda? Huyo punda mmeshamjua? Sasa alipopita tena Yerusalemu ya Geita, anaona watu wanamtupia mawe, wengine hawataki kumuona. Naambiwa sasa hivi anatembea usiku. Hayo ndo madhara ya kutanguliza njaa. Ukiwa na njaa kali inayozidi tumbo, inazidi mpaka kichwa, unaishi kama mtumwa katika taifa hili. Tunao viongozi feki sana kwenye upinzani. Sisi tupo kwenye huu upinzani tukipigania rasilimali za nchi hii ziwanufaishe watu wa nchi hii. Leo tunalalamika madini yanachimbwa Geita, yanabaki mashimo. Tunapambana ili tupate katiba mpya itakayolinda hizi rasilimali ziwanufaishe watu wa Geita, ziwanufaishe polisi. Alafu na wewe nani Arapisume ni uzi sana, unataka kuingiza doa kwenye maandamano yetu. Sisi sio adui zenu, sisi ni wapiganaji wa kuwatetea maslahi yenu.
Sisi tunataka kulinda dhahabu ambazo nyinyi mmeshindwa kulinda na bunduki, alafu mnataka kutuingiza kwenye dosari, mnataka kuharibu maandamano yetu. Sisi tunataka tupiganie rasilimali za nchi hii, nchi hii ipate katiba mpya, ipate tume huru ya uchaguzi. Tunataka gharama za maisha zipungue. Mnakumbuka 2019 na 2020 watu walisema bwana, wapinzani wanachelewesha nini? Wapinzani wanachelewesha nini? Wenye viti wa serikali za mitaa wakapita bila kupingwa nchi nzima, madiwani na wenyewe wakapita. Mimi nikisema wakipita, nyewe mnasema bila kupingwa, sawa? Madiwani wenyewe wakapita, wabunge wakapita, rais akapita bila. Matokeo yake wapinzani wote tukakaa pembeni. Nyama ilikuwa ni shilingi 4,000 kilo, sasa hivi ni shilingi ngapi? 10,000 na 9,000. Sukari ilikuwa 2,200, sasa hivi ni shilingi ngapi? Mafuta, petroli, dizeli ilikuwa ni shilingi 2,100, sasa hivi shilingi ngapi? Waliokuwa wanasema wapinzani wanachelewesha maendeleo, tumewaachia nchi hii wao peke yao. Matokeo yake wanazidi kuwaumiza wananchi, maisha yamekuwa magumu, wananchi wanalia kila kona. Sasa nataka niwape ujumbe. Maandamano yetu haya yana malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ni kudai katiba mpya, kwa sababu tunajua rasilimali za nchi hii zikiwemo dhahabu zinaibiwa kwa sababu ya ubovu wa katiba. Lengo letu la pili ni kudai tume huru ya uchaguzi. 2020 mnaona kilichotokea. Tunataka tuwe na tume huru ya uchaguzi. Lengo la tatu, tunataka serikali ipunguze gharama za maisha, wananchi hao wanalia sana.
Tunasema tunataka tukiimarisha chama Geita, tujenge chama imara, chama chenye nguvu ambacho kitaweza kutetea maslahi ya wafanyabiashara, maslahi ya wakulima, wachimbaji wa dhahabu, watumishi wa umma, wafugaji na hata wavuvi. Kwa hali iliyo kwenye nchi yetu, tukiendelea kuidekeza serikali ya Chama cha Mapinduzi, hakika ndugu zangu wananchi wa Geita, hatutaweza kubadilisha maisha yetu na kurejesha furaha kwenye macho na mioyo ya Watanzania. Kwa sababu naona wananchi wengi wanajiandaa kuikimbia mvua. Naona mvua inashuka kule kwa kasi, na wananchi tena hata moyo wa mkutano umeanza kuingia hofu. Mnawoga sana kwamba mvua hii itawanyea. Wangapi wanasema tuendelee ama tuiachie mvua? Wangapi wanasema tuendelee ama tuiachie mvua? Tutaendelea. Ndugu zangu wa Geita, ili kukabiliana na mambo hayo ya kuitafuta katiba mpya na kubadilisha mifumo ya utawala wa nchi yetu, lazima tuimarishe chama chetu, chama cha Chadema. Siasa ya Tanzania leo ni vita ya Chadema na CCM. Mkoa mzima wa Geita, siasa ya Geita ni Chadema na CCM. Siasa ya Kagera ni Chadema na CCM. Siasa ya Mwanza ni Chadema na CCM. Tuna wajibu wa kujenga chama imara, chama kitachokuwa sauti ya wasio na sauti, chama kitakachowasemea wananchi wote wanaoumizwa katika nchi hii. Tubadilishe mifumo ya utawala, rasilimali za nchi hii zikamilikiwe na wananchi wenyewe. Leo rasilimali za nchi yetu zote zinamilikiwa na serikali kuu. Serikali kuu wanagawa kwa wageni kwa kadiri wanavyotaka, na wananchi mnaozunguka migodi hamna sauti kuhusu rasilimali ambazo Mungu aliweka katika maeneo ambayo mmezaliwa.